Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada yetu ya Anza Siku na Bwana inayokujia kwako na mimi Pastor Myamba. Tunamshukuru Mungu ya kwamba bado tupo kwenye mfungo wetu mzuri wa kutulia kwa Bwana na kusikia kwa Bwana. Nataka tuombe asubuhi ya leo, lakini nataka tusome maandiko. Kuna kitu tujifunze kabla hatujaingia kwenye maombi. Maandiko yanasema katika kile kitabu cha Marko sura ya 12, nitaanza kusoma ule mstari wa 12 alafu nitaenda mstari wa 20. Maandiko yanasema, hata asubuhi yake alipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Akajibu akauambia, tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Sasa tunakuja mstari wa 20. Na asubuhi walipokuwa wakipita, waliuona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, akamwambia, Rabi, tazama, mtini ulioulaani umenyauka. Yesu akajibu akamwambia, mwaminini Mungu. Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupwe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini ya kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mmeyapokea, nayo yatakuwa yenu. Tunaona hapa ya kwamba Yesu anauangalia mtini. Kuna funzo hapa, na hili funzo tunaenda kulifanyia kazi this time, wakati huu. Tunaona ya kwamba Yesu anauona ule mtini, anaufuata, anaangalia, haoni tunda lolote. Anaamua kuongea na ule mtini, kuulani ule mtini. Halafu tunaona ule mstari wa 20, wakina Petro kesho yake asubuhi wanarudi, wanayaona yale maneno aliyoyaongea jana Yesu yametimia, kwamba ule mtini kutoka shinani umejibu maneno yale ambayo Yesu alikuwa ameyaambia. Na Yesu anawaambia, sikilizeni, haya mambo sio yameanza leo. Hili jambo lipo mbele yenu, lipo vinywani mwenu. Lolote mtakaloliomba mkiamini ya kwamba limetukia litakuwa lenu. Na lolote mtakaloliomba mkiamini, mnaweza mkaamuru hata vitu ambavyo havihamishiki vikahama, mkahamisha milima. Lolote mtakaloliomba, wala msione shaka ndani yenu, mkaamini ya kwamba limetukia, nalo litakuwa la kwenu. Anajaribu kuwaeleza wanafunzi wake ya kwamba kumbe wanaweza wakaanza kuongea na vitu na vitu vikawatii. Maandiko yanatupa ufahamu. Maandiko haya yanatufunulia ufahamu ya kwamba kumbe ninaweza nikaongea na vitu visivyo na uhai navyo vikatii. Watu wengi tumezoea kuongea na mtu, unaona ukiongea na hii TV, unaona ukiongea na hiki kiti, unaona ukiongea na hii meza, unaona ukiongea na hii nyumba, haitaweza kusikia kwa sababu haina masikio. Lakini nikwambie kitu kimoja, katika ulimwengu wa roho kila kitu kina masikio. Hata fedha ina masikio. Unapoiita inakuja. Unaposema kwa jina la Yesu, fedha itanijilia leo. Ninakuita wewe fedha, mahali ulipo, mahali uliposhikiliwa, ninakuita uje ndani ya maisha yangu, nakuita uje. Nataka nikwambie, kama vile mtini unavyosikia na fedha inasikia, hayo madeni yaliyokuzunguka yana masikio, yanasikia. Unaposema nyinyi madeni, kama Bwana ishivyo, kwa jina la Yesu ninawang'oa ndani ya maisha yangu. Nyinyi madeni, lisikieni neno la Bwana. Nyinyi madeni, sikieni sauti hii kutoka kwa Bwana ya kwamba hamtashikilia maisha yangu tena. Ewe utajiri, una masikio na unasikia, ninakuita leo uje ndani ya maisha yangu. Ewe utajiri, ewe utele, ninakuita leo, sitapungukiwa. Ewe chakula ndani ya nyumba hii, ninakuita leo. Ewe friji, lisikie neno la Bwana. Utahifadhi vyakula, utahifadhi vyakula na vyakula vitakujilia, na Hautavifukuza, hautavimaliza, utaviita, vitakaa. Unaongea na vitu, unaongea mahali ambapo huna, kama una kiwanja unaita, unasema wewe kiwanja mahali ulipo, wewe kiwanja unajijua mahali ambapo mimi ninakumiliki katika ulimwengu wa roho. Nataka leo ujidhihirishe, uko wapi, uko wapi, uko wapi? Unaongea na vitu. Maandiko yanaeleza Yesu hakuangalia wanadamu watamuelewa vipi, kwa sababu mambo kama haya kwa wanadamu ni upuuzi, lakini katika ulimwengu wa roho ni ushindi wa mwamini. Nataka mtu mmoja nielewe na kama mambo kama haya yanatakiwa yawe ni mambo ya kila siku kwa mwamini, ayaite mambo katika ulimwengu wa roho, aviongee na vitu katika ulimwengu wa roho. Uiongeleshe siku, useme ewe siku, nataka niongee na wewe, umebeba nini kwa ajili yangu siku ya leo? Kwa kuwa Bwana ameziamuru baraka zinijilie, na Bwana ameshaziratibisha. Nataka ratiba ya baraka zangu siku ya leo. Wewe siku umeibeba baraka yangu, utakuja ndani ya maisha yangu kuileta hiyo baraka. Umebeba utajiri wa mataifa. Ewe siku umebeba utajiri wa mataifa, na maandiko yanasema utajiri wa mataifa umeamriwa unijilie mimi. Wewe siku umeibeba siku yangu ya mafanikio, umebeba fedha na dhahabu ambazo Bwana amesema fedha na dhahabu ni mali yake. Wewe siku umeibeba hatima yangu ya leo, nataka uilete, hutaipoteza na hautaipeleka kesho. Ninataka wewe siku unayoitwa leo ulete vitu vyangu vya leo, ulete utajiri wangu wa leo, ulete amani ya ndoa yangu ya leo, ulete furaha yangu leo, ulete uponyaji wangu leo. Ninakujua wewe siku umebeba uponyaji wangu, wewe siku umeibeba amani yangu, wewe siku umebeba hatima yangu, umeubeba ushindi wangu. Wewe siku uko wapi? Uko wapi? Ninajua unaanza sasa na ndivyo unavyoanza, na mimi ninaanza na wewe siku sasa. Ninataka kila sekunde iliyobeba baraka zangu uiachilie inijilie. Wewe siku sikia neno la Bwana. Kila sekunde, kila dakika, kila saa ndani ya masaa 24 zipo baraka ambazo zimejaa. Kila saa zipo baraka zangu. Ewe saa ninaongea na wewe, utacheua baraka zangu ambazo Bwana amezithibitisha katika saa hilo. Ninajua saa hizi ni saa 11. Saa 11 ina baraka yake. Ewe saa 11 utaachilia baraka yangu. Ewe saa 12 utaachilia baraka yangu. Ewe saa 1 utaachilia baraka yangu. Kila moja, kila saa utaachilia baraka yangu mpaka saa la 24 naliachilia baraka zilizokusudiwa mbele za Bwana, zilizoachiliwa kwa ajili yangu, na zinijilie na zinifikie. Ewe siku lisikie neno la Bwana, utayatii ninayoyaongea, maana wewe siku na masikio unasikia. Ninaharibu wewe siku, ninaharibu ratiba zote za giza zilizowekwa kwenye masaa ndani ya siku, ile ratiba za magonjwa zilizopachikwa kwenye masaa, ninaharibu. Ewe siku, hautabeba uharibifu wa nguvu za giza, bali utabeba baraka za Bwana. Ewe siku, hautabeba mauti, utabeba uzima. Ewe siku, hautabeba ajali, utabeba ushindi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliye hai. Mtu mmoja anaiongelesha siku yake, mtu mmoja anaithibitisha siku yake, na ndio maana tunaita madhabahu hii ni anza siku yako na Bwana, anza siku na Bwana. Mtu mmoja aisemeshe ile siku, na ndio maana huwa anasema hizi ni ibada za asubuhi. Hakikisha unapigana unazisikiliza asubuhi. Shetani asikudanganye uzisikilize jioni. Unapozisikiliza jioni unakuwa umeshindwa kuiratibisha siku yako. Siku yako ni lazima iratibishwe katika ulimwengu wa roho. Siku yako ni lazima iongeleshwe katika ulimwengu wa roho. Ielewe, mawio ya jua yanasikia, hata machweo ya jua yanasikia, kuangaza kwa mwanga kunasikia, yaliyobebwa ndani ya siku yanasikia. Vyote vinahitaji kuratibishwa na maneno yako ya kinywa, maana maneno yako ni roho. Kama vile ambavyo mbingu ziliumbwa na nchi iliumbwa kwa maneno, vyote viliratibishwa kwa maneno. Ndio maana Mungu akasema na liwe anga na iwe ardhi na iwe nuru, na vyote vikawa, kwa ajili ya uratibishaji katika kinywa cha Mungu aliye hai. Kama Bwana alivyoratibisha vyote katika ulimwengu wa roho na vikatokea katika ulimwengu wa mwili, ndivyo ambavyo unaenda kuratibisha siku ya leo, unaenda kuiratibisha, na siku ya kesho nairatibisha, na ndivyo itakavyokuwa maisha yetu. Tutairatibisha siku yetu, tutaratibisha sekunde za dakika, tutairatibisha dakika, na tutaratibisha dakika zinazotengeneza Za saa tutaziratibisha saa zote 24, ya kwamba baraka zilizoamriwa katika masaa yale lazima zikufikie. Kuna watu huwa wanajikuta tu. Kuna mtu mmoja anajikuta tu anamdai mtu, alafu mtu hamletei, anamdanganya, anamzungusha. Kwa sababu gani? Au unajikuta unataka kumpe mtu kitu, unataka kumpe mtu hela, lakini unajikuta tu unasema nitafanya baadaye, nitafanya baadaye. Yule mtu ambaye unampelekea ile fedha hajairatibisha siku, hajaziratibisha saa, hajaziratibisha dakika, kwamba kila baraka iliyoamriwa haitapelekwa mbele, itakuja kwa wakati ulioamriwa. Kwa maana Bwana ni Bwana wa time, ni Bwana wa wakati. Tunaukomboa wakati kwa sababu yeye ni Mungu wa wakati. Kila kilichoachiliwa kwa wakati wake na majira yake. Na ndio maana anasema hivi, iandike njozi yako isomeke, ijapo kawia itatimia, kwa sababu upo wakati wa ndoto yako na njozi yako kutimia. Na wakati utakapofika, hakikisha haupelekwi mbele na nguvu za giza. Hakikisha adui hapeleki mbele wakati wako. Hakikisha wakati wako hauibiwi, baraka zako haziibiwi. Neema ya Bwana iliyoachiliwa ndani yako ikomboe vyote vilivyoibiwa ndani ya maisha yako. Nataka niombe, nasukuma kuomba, nasukuma kuomba. Nataka twende kwenye uso wa Bwana. Hata wewe uombe kwa namna ambayo Bwana atasema na wewe, kwa namna ambayo unataka kuiratibisha siku yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai, umesema na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, kama ulivyosema na mtini, na sisi tunabeba hiyo anointing, tunabeba huo upako, tunayabeba hayo mafuta uliotembea nayo, ukauratibisha ule mtini, ukaupa ratiba ya kunyauka na ukanyauka kwa wakati wake. Na hata siku yake ya kesho ilipofika, wanafunzi wako akina Petro walipouangalia ule mtini, waliyakumbuka maratibisho ya kinywa chako ya kwamba mtini hautazaa tena, na ukanyauka, lisipatikane tunda na likanyauka. Roho Mtakatifu, kwa mafuta yale yale, kwa nguvu ile ile, kwa upako ule ule, kwa neema ile ile, tunatamka kila kilichosimama mbele yetu kama mwiba na kinyauke kama ule mtini kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunaamrisha vyote vilivyoshikilia maisha yetu, magonjwa yakanyauke kwa jina la Yesu, uharibifu kanyauke kwa jina la Yesu, hali ya kushindwa ikanyauke kwa jina la Yesu, hila zikanyauke kwa jina la Yesu. Tunairatibisha siku yetu, dakika, sekunde, siku na masaa kwa jina la Yesu. Tunaamuru kila saa lililobeba baraka, baraka zikatujilie. Mapando yaliyotupwa kwenye yale masaa 24, lipo pando la uharibifu limetupwa kwenye saa la 3, la 4, la 5, mapando yote tunayanyausha kama ule mtini. Mapando ya nguvu za giza yaliyotupwa ndani ya masaa, ndani ya siku, tunayanyausha yale mapando kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Tunaingoa yale mapando kwa jina la Yesu. Tunayaharibu yale mapando ya nguvu za giza kwa jina la Yesu. Tunayaseta kuzimu mapando yote, tunayaharibu mapando yote kama Bwana ishivyo. Tunaharibu hila zote kwa jina la Yesu. Tunayang'oa mapando yote kwa jina la Yesu. Yale mapando ya nguvu za giza yaliyoachiliwa ndani ya masaa, katika masaa haya 24 ya siku ya leo, tunayang'oa mapando ya uharibifu katika jina la Yesu. Tunaziongea na zile baraka zilizoamriwa katika kila masaa, katika kila saa. Masaa 24 yamebeba baraka zetu. Tunaamuru zile baraka kutujilia kwa jina la Yesu. Baraka zikufikie malangoni kwako. Kila saa lililobeba baraka, baraka zikaamriwe, baraka zikakufikie. Hakuna kitakachozuia baraka zilizoachiliwa ndani ya maisha yako kwa masaa yale, kwa jina la Yesu. Ninaliratibisha saa la kwanza hadi saa la 24. Ninaziongea na zile baraka zilizokaa kwenye masaa 24 ambazo zimeamriwa zitujilie. Utajiri wa mataifa ulioamriwa utujilie. Baraka zilizoratibishwa ndani ya masaa haya kwa jina la Yesu. Ninaamuru baraka zote zikakufikie, zikatufikie kwa namna isiyo ya kawaida. Hila za uharibifu zinazozuia baraka ndani ya masaa yaliyoamriwa, ninazing'oa hila hizo za adui kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninayakomboa masaa yaliyoibiwa Na nguvu za giza, yale masaa ya magonjwa, masaa ya hofu ulionayo, ninayakomboa yale masaa. Hayatatumika kukutesa, hayatatumika kukupa hofu. Ninayakomboa yale masaa. Kila saa linaloenda mbele ya uso wako halitabeba hofu, halitabeba wasiwasi, halitabeba mashaka, halitabeba uharibifu. Kwa jina la Yesu litabeba mbaraka wa Bwana kama Bwana ishivyo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninakushukuru kwa wema wako. Asante kwa kuiratibisha siku ya leo. Asante kwa kuiratibisha masaa 24. Roho Mtakatifu, ninakushukuru katika ulimwengu wa roho, masaa 24 yaliyobeba baraka, kwa maana unatuwazia yaliyo mema, kutupa tumaini siku za mwisho. Umetupa neema kama Bwana wetu ishivyo. Umeachilia baraka na mbaraka katika masaa yote. Zipo baraka ulizoziamuru kila saa. Roho Bwana, tunaamuru zile baraka zitujilie. Hakutakuwa na uharibifu uliokamata maisha yetu kwa namna iwaye yote. Katika masaa 24 zipo baraka. Katika masaa 24 ipo miujiza ulioiachilia Mungu wetu. Katika masaa 24 ipo breakthrough, upenyo ulioachilia. Katika masaa haya 24 ipo neema umeiachilia. Nami nairatibisha katika ulimwengu wa roho kwamba ipo baraka inayoamriwa kila saa na itatufikia kwa kila saa, kwa kila sekunde, kwa kila dakika. Baraka zilizoamriwa hazitapitiliza. Dakika ya kwanza italeta baraka kwenye dakika ya kwanza. Saa la kwanza litaleta baraka kwenye saa la kwanza. Saa la 24 litapokea baraka na litaachilia baraka kwenye saa ya 24. Hakutakuwa na delay katika jina la Yesu. Hakutakuwa na kupostpone baraka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu, baraka zote zilizoamriwa siku ya leo na zinaenda kutufikia, na zitakuja kwa vurugu, zikipiga kelele kuidai saa lisipite, kwa maana ndio baraka zimeamriwa ndani ya lile saa. Hakutakuwa na uharibifu katika lile saa na baraka zilizoamriwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako. Mafuta yako. Roho Bwana, asante kwa mafuta yako. Mafuta yako yameratibisha siku ya leo. Yameratibisha masaa 24. Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ratiba ulioiachilia, baraka ulizoziachilia kwa siku ya leo. Kila dakika imebeba baraka zetu, kila sekunde imebeba baraka zetu. Adui amekuwa akicheza na dakika na sekunde na masaa, lakini hatafanikiwa, kwa maana leo wigo umezungushwa wa masaa 24. Hautaweza, adui hataweza kuingilia kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu, asante kwa neema yako. Asante kwa rehema zako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Amen. Nataka ushike sadaka yako. Ninasikia ndani yangu ushike sadaka yako iliyo bora. Unataka uende ukairatibishe siku yako ya leo. Kuna mbaraka wa Bwana ambao unatakiwa kujilie siku ya leo, kwa masaa, kwa dakika, kwa sekunde zilizoamriwa. Nataka kila mmoja ushike sadaka. Halafu hiyo sadaka nataka niitamkie, halafu utaona kitakachotokea. Nataka umjaribu Mungu leo, uone kitakachotokea. Umjaribu Mungu uone kitakachotokea, uone masaa 24 yalivyo. Na nataka leo utoe ushuhuda wa masaa 24. Kuna jambo Mungu anaenda kulifanya. Kuna mtego wa adui unaenda kuteguliwa mbele ya macho yako. Kuna baraka zinaenda kukujilia mbele ya uso wako. Nataka uone baraka zinavyokujilia. Nataka ushike sadaka yako. Ninaona ndani yangu mtu mmoja ashike sadaka yake, nitamke neno la baraka. Roho Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tunajua kabisa ibada hukamilishwa kwa sadaka. Mtoto wako huyu ameishika sadaka kwa ajili ya kuikamilisha ibada, ili yote yaliyokusudiwa ndani ya ibada hii yakamfikie kiagano. Nami mfalme wa amani, ninapoichukua sadaka hii na kuileta kwenye kiti chako cha enzi, ikafanyike kuwa harufu njema, ikawe ni manukato katika kiti chako cha enzi. Sadaka hii ikawe ni ukumbusho. Sadaka hii ikakomboe masaa 24, kila baraka zilizoamriwa kwenye kila dakika, kila sekunde na kila saa. Kupitia sadaka hii, sadaka hii ikapige kelele katika kila saa, katika kila sekunde, kuleta baraka wa Mungu wangu katika maisha haya kwa jina la Yesu. Baba, nakushukuru kwa maana unaenda kubariki, unaenda kuinua, unaenda kumhuisha kwenye zile baraka ulizozitenga za kila saa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Lakini kupitia sadaka hii, Bwana, Ikang'oe mapando yote ya uharibifu yaliyotupwa kwenye kila masaa, yale mapando ya uharibifu yaliyoachiliwa kwenye kila dakika, kila sekunde, kila saa. Sadaka hii ikapige kelele kuyang'oa mapando yote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Sifa na heshima ni zako Jehova. Amen, amen. Mungu wangu akubariki. Utaituma sadaka yako iliyo bora yenye kukupendeza, ile ambayo imeugusa moyo wako kwamba hii ni sadaka njema kwa Bwana. Utaituma kwenye ile namba yetu ya lipa namba ambayo nimeiweka kwenye magroup, lakini pia unaweza ukatuma kwa namba zifuatazo pia kama ile itakushinda. Kama una uzoefu na lipa namba na natamani uitumie ile lipa namba, lakini kama hauna uzoefu nayo, hujawahi, unahisi labda unaweza ukakosea, basi unaweza ukatuma kwenye namba zifuatazo: 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Na nataka utakapoituma sadaka yako uandike message kwenye inbox, uniandikie kwenye WhatsApp kwamba hii ni sadaka yangu kwa ajili ya kuikomboa siku yangu ya leo, na nitatamka neno la baraka. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema. Amen.